Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako ni njema kabisa kuelekea dabi ya Kariakoo. Joto limezidi kupanda na kushuka, lakini huwezi kuizungumza dabi ya Kariakoo bila kumtaja mwenye dabi yake mwenyewe, na huyu ndiye nyota pekee katika ulimwengu huu ambaye amefanikiwa ama alifanikiwa kufunga Hatrick kwa maana idadi ya mabao matatu katika mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo baina ya Yanga na Simba ama Simba na Yanga, na ilikuwa ni mwaka 1977 mwezi Julai katika uwanja wa Taifa wakati huo ambao sasa ni uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na huyu si mwingine ni Abdallah King Kibaden Mputa, mwamba kweli kweli huyu mzee wetu, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuelekea dabi ya Kariakoo ikiwa ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mechi ambayo inataraji kupigwa tarehe 28 ya mwezi huu uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza, Tanzania. Na mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo moja kwa moja kutoka nyumbani kwa mzee Kibadeni Mputa. Tutazungumza naye hapa nyota wa zamani huyu wa Simba Sports ambaye amefanya makubwa kabisa katika soka. Kumbuka akiwa na Simba mwaka 1993 alifika fainali ya kombe la washindi na wakipoteza dhidi ya Stella Abidjan ya Ivory Coast. Na kumbuka pia kwenye kikosi ambacho kilishiriki michuano ya mataifa Afrika AFCON kwa mara ya kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars alikuwepo pia. Lakini hiyo 93 alikuwa ndio akiongoza benchi la ufundi la Simba Sports Club. Kwa hiyo amefanya makubwa kwelikweli katika soka la Tanzania, na ukianza kumuelezea pengine haiwezi kumalizika kirahisi. Sisi tumekuja hapa kuzungumza naye kuelekea dabi ya Kariakoo. Na kabla sijaanza mazungumzo naye nikukumbushe kwamba waliotupa jeuri ni K4S Security, lakini vile vile tunao ndugu zetu wa Mapembe Cargo, tunao pia Robi Sportswear, tunao Vunja Bei, bila kusahau pia GF Trucks and Equipment Limited na IKEA Technology. Hao wametufanya Mpenja TV tuweze kufika kumtembelea mzee wetu, manake dabi linapokuja swala la dabi lazima tumsikie mzee Kibadeni maoni yake na namna ambavyo anaona mambo yalivyo. Mzee Kibadeni, shikamoo.
Marhaba kaka, karibu sana.
Kwema?
Kwema bwana, karibu sana.
Asante, unaendelea.
Naendelea vizuri.
Mzee Kibadeni, dabi imefika bana, na imefika nyakati ambazo kwenye ligi wananchi wako kwenye kilele cha msimamo, Simba wanafuatia, na kama vile ndio sehemu pekee ambayo mnyama anaweza walau akatabasamu hivi kwenye makombe haya mawili. Unaiona kwanza itakuwa ni dabi ya namna gani?
Itakuwa ni ya ushindani kwa sababu hizi dabi tena nasema sasa hivi tunachezwa mara mbili au mara tatu kwa mwaka mmoja, lakini huko nyuma tulikuwa tunacheza kwa mwaka mara moja.
Haijirudii.
Haijirudii. Ukipoteza mara moja basi utakaa unavumilia mpaka mwaka unamalizika, mkutane tena mwakani.
Na kwa namna wewe ambavyo unatazama dabi hii ya mwaka huu, ni timu ipi ambayo unaipa nafasi kubwa zaidi ya kushinda?
Simba wanatakiwa washinde kwa sababu kabla ya dabi kuna mechi ya ligi ambapo ligi sasa hivi Yanga anategemea nafikiri kuwa bingwa. Sasa Simba apoteze kwenye dabi aje apoteze tena na ubingwa, kwa hiyo itakuwa ni tabu kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri wana kila njia ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, isaidie hata kama hawakupata ubingwa.
Na kuelekea kwenye hii mechi yenyewe, Simba Yanga, kwa upande wa Yanga unadhani ni mchezaji gani ambaye Simba wanapaswa kumchunga zaidi kama kweli wanahitaji kuweza kushinda na kufuzu kwenda fainali?
Labda mimi nitakachowashauri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanatekeleza yale majukumu ambayo watapewa na viongozi wao, hasa mwalimu wao katika jinsi gani ya kucheza. Wachezaji wote mimi nasema ni namna moja tu, kama mzuri wote ni wazuri, wa Simba hata wa Yanga. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba kila mmoja anaitekeleza ile nafasi yake aliyopewa kucheza, asije akaachia. Maki tunapocheza nasema kila mtu mchezaji ana personal opponent wake ndani ya uwanja. Kwa hiyo muda mtuko 10 10, ukiondoa magolikipa basi kila mmoja aliyokabidhiwa mtu wa kucheza naye hakikishe kwamba yule mchezaji hawezi akafanya vile anavyotaka kufanya.
Manake wanasema kila timu huwa inakuwa na kinara ama star wa timu, kama ambavyo wewe ulikuwa enzi zako ukiwa star wa timu, manake wapinzani walikuwa wanajua unapokwenda kukutana na mnyama Simba Lazima uhakikishe unamdhibiti Abdallah King Kibaden Mputa, kwa sababu ukimwachia upenyo tu atakuumiza. Kwa sasa unadhani kwa Yanga pale ni nani ambaye unaiona Simba wakiacha upenyo wamekwisha?
Yupo mfungaji wao nafikiri anayepata sifa sasa hivi Mayele kutoka Yanga, lakini mimi nasema kama kila mmoja atatekeleza wajibu wake sawa sawa, wala si mchezaji wa kutisha. Sasa jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya kila mmoja jukumu lake alilopewa, kazi aliyopewa aitekeleze sawa sawa. Lakini unaweza ukamzuia Mayele peke yake akaja akafunga mtu mwingine, lakini ninachosema kwamba kila mmoja hakikishe kwamba anafanya kazi vizuri katika nafasi atakayepewa.
Kumbe Mayele sio wa kutisha kivyo.
Atishi kama hivyo, kwa sababu ni binadamu wa kawaida, ana miguu miwili, ana kama mwingine ambaye anaweza kucheza pale, ila sema tu wanashindana watu pengine ile kujituma zaidi, pengine labda Mayele anataka kuonekana, kwa hiyo atakuta anafanya vitu vingine vya ziada kuliko mtu mwingine atakavyofanya.
Na hivi karibuni kumekuwa na bato kati ya Mayele na Inonga, na kama alivyosema mechi mbili zilizopita Mayele hajafanikiwa kufunga dhidi ya Simba kama ulivyoelezea hapo. Unavyomuona Mayele anavyodhibitiwa na Inonga kwenye hizi mechi, unadhani Inonga amefanikiwa na unamuona akienda kufanikiwa tena kama wote watapata nafasi?
Kufanikiwa ni kumfanya asifanye kile anachokitaka kukifanya. Sasa kama ameshawahi wanamudu kwamba anamudu kumzuia na asipate goli, lakini nachotaka kusema kwenye mpira lengo ni ushindi, tunachotaka ushindi. Sasa kama huyu atakosa kufunga lakini mwingine akifunga, ndio hicho tunachokitafuta, sio kwamba lazima afunge Mayele au labda sio lazima afunge mchezaji labda mwingine wa Simba, kina Kagere, akina Boko. Ni swala tu kwamba kila mmoja anahakikisha anafanya kazi vizuri. Akifanya kazi vizuri hamna shida.
Na kwa upande wa Simba unadhani sasa ni nyota gani ambao wewe unahisi hawa wanaweza kuwa wamebeba ile turufu nzima ya ushindi kwa upande wa Simba?
Mimi sitaki kusema mapema kwa sababu pengine kama watu walilala wanaweza wakaamka. Naweza nikasema mambo ikabidi wapinzani nao wakapata, la kumbe Kibadeni anaona hivi, kwa hiyo wakafanya vile wanavyotaka. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba Simba wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanashinda. Kwanza sababu kubwa ni kwamba washakosa ubingwa. Sasa ukikosa ubingwa basi watufurahishe kwa kutuondolea huyu mimi nasema binadamu, sio mnyama. Mnyama ni Simba, yule binadamu asiwepo kwenye nafasi hiyo ambayo ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa.
Aha. Na unaiona rekodi yako ya kufunga mabao matatu ikifikiwa kwenye mechi ya tarehe 28?
Kufikia wanaweza kufika mtu, manake ni jinsi gani unajipanga. Mimi kwa kweli mtu anaweza asiamini, lakini niliamua kufanya vile, yani kupambana kuhakikisha naweka kitu ambayo kama hiyo rekodi ambayo mpaka sasa hivi tangu 77 mpaka leo haijavunjwa. Na alafu wakati sisi tunacheza, mimi nakumbuka kabisa kwamba Simba akifungwa na Yanga, basi ule mwaka, na wakati wote tunacheza mwaka mara moja, ule mwaka utakuta Simba wale wanaojijua ni Simba wanavaa vitambaa vyeusi mkononi kwa ajili ya kuonyesha wana msiba wa kupoteza. Sasa na katika kucheza pia mimi nakumbuka kwamba Yanga walitusumbua ile wiki ambayo tunacheza Simba na Yanga. Tulikuja kutizama mechi uwanja wa Taifa, Yanga wakicheza ya ligi Jumatano. Sikumbuki walicheza na timu gani, lakini Jumamosi yake ndo tunacheza na wanacheza na Simba. Kwa hiyo walishinda wao vizuri, waliwafunga wapinzani sijui goli ngapi, lakini walituzomea sana mashabiki pale.
Mliumia.
Tunatoka kiwanjani tunarudi Kibaha kambini. Kwa hiyo tulisema twendeni tukafanye mazoezi. Tulianza mazoezi usiku tena kwa kutumia gari zinawasha taa kiwanjani, sisi tunafanya mazoezi. Na mimi mwenyewe nilisema ngoja Mungu anisaidie nifanye kitu ambacho mwingine aweze si rahisi kukifanya. Na kwa kweli alinisaidia nikapata goli la pili, na goli la kwanza, goli la tatu na goli la sita. Mimi mwenyewe, na hilo nilifanya kwa sababu nilijitahidi kuhakikisha kwamba naweka rekodi nzuri, alafu naweza ukapata heshima. Maana mpaka sasa hivi watu bado wakikumbuka tu ile wanapata heshima, wanakusifu au wanakupongeza.
Kwa hivyo kumbe siri kubwa ilikuwa kwenye self motivation tu, wewe mwenyewe namna ulivyojichochea.
Yeah. Kabisa kabisa. Yaani unajipa, na ndio mpira unavyotakiwa au kazi yote vile. Wewe mwenyewe uamue kwamba mimi nataka kufanya hivi. Sasa kufanya hivi unajiandaa, kujiandaa hata kimazoezi, unajiandaa leo nitapiga sana mipira, nitakimbia sana. Ni wewe mwenyewe, bila kujitengeneza hivyo haiwezekani.
Kwa hivyo sasa, kwa mfano kwa mtu kama Mayele, kama anatamani kufikia labda kufunga Hatrick kwenye dabi, anapaswa kufanya nini?
Sasa ndio hivyo, mimi sitaki kumfundisha asije akafanya, kwa sababu akifanya mimi ataniumiza, kwa sababu kwanza atafikia kwenye rekodi yangu na alafu atatuumiza kwamba kufungwa na mtu mmoja goli 3 inauma sana.
Inauma. Inauma hiyo.
Si nzuri. Yeah.
Haya basi, kwa mtu kama Boko, Mzawa ama Kibu Dennis akihitaji na yeye kuifikia ile rekodi, anapaswa kufanya nini kabla ya mchezo, wakati wa mchezo, ili aweze kufanya makubwa kwenye mechi kama hizi? Maana yake pressure yake sio kitoto. Si umesikia huko upande wa pili kuna watu kambini wameshaondolewa, walichelewa na nini, wametoka hivyo. Pressure yake sio ya kitoto.
Mimi nafikiri labda nitoe nafasi, anayetaka kufikia kile nilichokifanya aniombe. Aniombe ushauri, mimi nitamshauri. Sasa anayeona kwamba anataka kufanya kile nilichokifanya mimi, basi hataki idhini yangu, mimi nitatoa ruhusa, anaweza kapata.
Na kwa vinginevyo hii rekodi yako hii.
Hiyo rekodi mpaka nakufa nayo.
Na sawa, kwenye mechi kama hizi pressure yake huwa ni kubwa sana. Mechi iko Mwanza, lakini nchi nzima inazungumzwa sasa ni Yanga na Simba, Yanga na Simba, Yanga na Simba. Mara kadhaa kuna nyakati ambazo huwa kuna wachezaji wapya wanaibukia, ukubwa wao unaanzia kwenye hizi mechi. Unaiona mechi huenda ikaibua kipaji kingine kipya kwenye soka la Tanzania.
Kuinua kipaji ni kufanya kama nilivyofanya mimi. Hapo ndo utakuwa umekipata, umeweza kufanya jambo la maana. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba lazima watu wajipange kama mchezaji sawa sawa. Inataka muda kuhakikisha kwamba unataka kucheza vipi. Lazima upange mapema kwamba mimi nitakuwa napiga sana au nitakuwa na assist sana au nitakuwa nafanya hivi. Wewe mwenyewe unajiandaa hivi. Na ukifika kwenye kucheza basi vile ulivyopanga ndivyo utakavyokuja kufanya. Lakini sasa kama mtu wa mpira wenyewe anaofikiria, maana si mechi jepesi, ni mechi nzito, ni mechi ambayo inatikisa jiji. Kuna watu wengine wasiojiweza wanakwenda jificha nje kabisa tena ili mradi aje asikie matokeo. Kwa hiyo nataka wachezaji watambue kwamba kuna watu wanaumia. Sasa huwezi kujua wanaumia namna gani, lakini wanaumia wakati msipofanya vizuri. Na ukifanya vizuri itakuwa umesaidia sana, tena umewasaidia watu, pengine hata kuongeza uhai wa maisha, manake atakuwa na furaha ya kutosha. Na kama masivyo, kinyume chake utawafanya watu wanyongee, watu wasononeke. Huku nakumbuka kabisa mechi hizi, kuna mtu mmoja Nzega alitumbukia kwenye boiler la maji moto akafariki, akafa kwa ajili ya kufungwa tu. Kafungwa, yeye alikuwa Simba, Yanga wametufunga, kaenda kajitumbukiza kwenye tangi la maji ya moto, mwisho amepoteza maisha. Kwa hiyo wachukulie kwamba kuna watu wanaumia, lazima wachezaji wachukulie hivyo. Na mimi sisemi kwa Simba tu, hata upande wa pili kuna watu wanaumia, labda siku hizi tu kwamba watu waumia, lakini watu ulikuwa ukifanya vibaya. Kwa mfano mimi nifanye vibaya wakati mimi nacheza mpira, nitapata tabu mimi, mke wangu atapata tabu kama yupo, atasemwa, au watoto watapata tabu, watazomewa. Kwa hiyo watake wajue tu kwamba hizi mechi hizi ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba watu wanafanya vizuri, watu waburudike, wacheze mpira mzuri wa kupendeza, na kwa kuwa lazima apatikane mshindi, basi itatokea hata kwenye matuta anaweza kupatikana mshindi.
Sawa, na kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi binafsi, bodyguard au kwenye taasisi yako unaweza kuwaona K4S Security. Mapembe Cargo pia ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako, kama unauagiza na unataka kusafirisha kutoka China kwenda Tanzania, basi suluhisho ni Mapembe Cargo. Kwa hiyo ukiwasiliana nao hawa miamba, jambo lako litakaa vizuri. Na ukihitaji kupata viatu vya viwango vile bomba vya aina zote, basi unaweza kuwaona Robi Sportswear ambao kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bon Shell. Na vile vile pia Kama ukihitaji uzi wa Simba Sports ule original kabisa kuelekea dabi, ama uzi wa Polisi Tanzania ama Tanzania Prisons, basi Vunja Bei ndio ambao wauzaji na wasambazaji wa jezi hizo na maduka yao yako nchi nzima. Tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia IK Technology, wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake, na wanatoa ushauri wa kiufundi pia kuhusiana na kompyuta na laptop, na wanapatikana kwa Dar es Salaam, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, wanatazamana na Total Petrol Station na wako mikoa ya Mbeya na Dodoma. Tunaendelea kuzungumza hapa na King Kibaden Mputa Abdallah. Mimi ni Oscar Nixon, mwamuzi wa kati, na nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunaendelea hapa kuizungumza michezo, manake sisi tunazungumza michezo na tunaendelea kuizungumza hapa tukiwa tunaimulika dabi. Kibaden, kumekuwepo na yale mazingira kwamba inawezekana timu ikawa kwenye ubora mkubwa na kwenye dabi ikaenda ikapasuka. Inawezekana timu ikawa haiko kwenye ubora, kwenye dabi ikaenda ikashinda. Kama miaka minne ambayo mnyama ametawala hapa karibuni. Kuna muda Yanga ilikuwa Yanga ambayo hudhani kama ingetoa ushindani wa vile inashinda, na kuna muda aliye bora pia anashinda. Tulishuhudia nusu fainali iliyopita ya kombe la shirikisho Benjamin Mkapa, Yanga akipigwa bao 4 na Simba ambayo ilikuwa bora ya kina Chama na kina Luis Miquissone. Kuelekea kwenye dabi hii, ni timu ipi ambayo unaitazama inaingia kama bora na nyingine kama inaingia kinyonge hivi?
Kwa upande wangu mimi nataka kusema kwamba Simba iko vizuri. Ukichukulia mchezaji mmoja mmoja, utakuta ukilinganisha wa huku na huku unaweza kukuta kwamba Simba ina wachezaji wazuri, na hasa wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wao walikuwa mabingwa wa miaka karibu 4 mfululizo. Sasa hivi wamepoteza, nafikiri mwaka huu kupata ubingwa kwa Simba itakuwa si rahisi. Sasa wao, mimi ninachotaka kwamba watuonyeshe uwezo wao na waingie kiwanjani bila shaka, bila yani kuwa na wasiwasi, kuhakikisha kwamba unachokifanya unakijua, sio kwamba unabahatisha. Mimi nasema wachezaji wa Simba wana uzoefu wa kutosha, ukianzia golini, ukija kwenye mabeki akina Kapombe na mwenzake Shabalala, ukija kwa kina Chama. Kwa hiyo wako vizuri kwa kucheza mpira, sio kwa kupiga piga mpira tu. Mimi nasema kuucheza. Sasa wao waucheze, lakini hakikishe kwamba wanazitumia nafasi vizuri, kwa sababu kosa lingine Simba wanalofanya wakati mwingine chances za kufunga wanazipoteza. Kwa hiyo wahakikishe kwamba kila nafasi itakayotokea waitumie vizuri, na watatusaidia sisi ambao tunapata shida. Mtu asifikirie tunapata shida wakati Simba ikifanya vibaya, kwa sababu watu wanakuja wanakulaumu, wanakupigia kelele, lakini wakati mwingine wala mimi sihusiki na hiyo timu, wala sina nalolishauri. Labda mtu atake tu akiniuliza nitamwambia 1 2 3 la kufanya. Lakini mimi nachotaka kunachozungumza ni kwamba watufurahishe watu wachezaji wa Simba kwamba tena kule tunakochezea Mwanza, nafikiri uwanja mkubwa uko vizuri, hakuna shaka. Wacheze vizuri, tuhakikishe kwamba tunashinda. Tutakosa ubingwa, lakini basi kwenye dabi tumewatoa.
Kwa sasa kimsingi, nani mnyonge kwenye hii mechi? Nani anaingia kinyonge? Simba, Yanga?
Simba anaingia kinyonge kwa sababu unajua kucheza kote tunakocheza watu wanatafuta ubingwa. Sasa na ubingwa nafasi kubwa anayo Yanga. Sasa wanayo. Sasa anaingia kinyonge, lakini sasa aingie kwa kutaka kuweka heshima yake ya dabi. Sasa kwenye ubingwa haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hili la pili basi wapambane. Na pengine ukiwa mshindi wa kombe hili ambalo dabi inaochezwa wanaweza kafika mahali pazuri.
Simba wana kocha Pablo Franco, Mhispaniola huyu ambaye tokea Madrid kule, na Yanga wanaye Mtunisia, Profesa Nabi, Mohamed Nabi. Kati ya hawa makocha wawili, wewe umekuwepo kocha mwenye mafanikio makubwa kabisa kwenye soka la Tanzania. Ni kocha yupi ambaye kimbinu na kuvutia zaidi na kuelekea kwenye dabi unahisi kabisa kwamba da, huyu bwana kuna muda mbinu zake kama zinakufanya kidogo unaona anatisha hivi?
Kwa kweli sitaki kuwa muongo. Ninachotaka kusema ni kwamba hawa walimu wanakuja kutoka nje, wanakuja hapa nyumbani, tunawapa heshima kubwa sana. Lakini mimi nasema kuna watu wana uwezo wa kufanya, hasa kwa mfano mechi kama hizi za dabi. Mimi nasema upande wa kule awe Minziro, si mwalimu wa Yanga awe Minziro, na upande huku kwingine hata nikiwepo mimi mwenyewe Tunaweza tukafanya kitu watu wakashangaa, vikapendeza.
Wa Yanga.
Lakini
Nakumbuka kuna ile moja ile ulichomoa ile 3-3 ile Yanga amekupiga 3 first half akasema 5 zinarudi, ulikuwa na vijana ukachomoa ile.
nakumbuka kabisa. Sasa ninachotaka kusema kwamba tusiwape nafasi kubwa sana kwamba wao wana maajabu au wana vitu vikubwa kufanya. Kumbe wazawa wetu hatutaki kuwaamini, tuwape nafasi. Wapo makocha wenye uwezo wa kuweza kuisaidia nchi yao, manake kuliko hawa wa kigeni tunawaleta, tunawapa heshima kubwa sana, lakini uwezo pengine wa kuhamasisha, manake mpira lazima licha ya kufundisha pia na kuhamasisha. Mimi najua Minziro akikaa mahali anaongea na wachezaji wake, anapiga kelele na wachezaji wake, mnaweza kuona mafanikio watu yanapatikana. Kwa ndio ninachotaka kusema.
Hata Geita ya moto sasa hivi.
Kwa hiyo wapo makocha si wote, lakini baadhi yao wanao uwezo wa kufanya hichi kitu kinachofanywa na wageni. Na
Lakini kwa hawa sasa kimsingi Nabi, Pablo, yupi anakuvutia zaidi?
mimi naona watu wako sawa sawa tu.
Wako level moja.
Kwa mtazamo wangu mimi naona wako sawa sawa tu. Kabisa.
Umesimamisha shilingi.
Yaani kabisa, kwa sababu kile wanachokifanya mimi siamini unaponiambia kocha wa kufundisha magolikipa atoke nje, kocha wa viungo atoke nje. Nani anasema habari hizo? Makocha wapo, watumike. Dabi tena ukitaka kushindana, mimi nazungumzia kwa ajili ya dabi. Hizi dabi wakikuwa wazao, kwa sababu mtu kama Minziro hawezi kukubali apoteze, akirudi kwake watawaambia nini wananchi?
Utamu ungekuwa mkubwa.
Lakini hawa wakisharudi, si wanarudi Oysterbay au walipo nini, wanajipumzikia wote, mambo yamekwisha. Lakini kama wazawa, ukitoka utakutana naye sokoni, utakutana naye wapi? Sasa leo utamkuta nini? Kwa hiyo watu walitizame. Mimi sikatai kama tunaletewa watu wa kutoka nje, basi wakafundishe, si huko chini kwenye vijiji, sio huko juu, watengeneze waje juu.
Watengeneze.
Lakini sasa ukitaka yeye akija hapa atakwambia namtaka yuko Zambia, mkamchukue mchezaji kutoka Morocco. Tengeneza wa kwako, sisi tumwatengeneza.
Lakini wanasema wanapewa nafasi ila ubingwa alishachukua Simkoko peke yake. Wengine wakipewa nafasi wanachemka.
Swala si ndio nasema unaandaa vipi? Mimi mbona
Maana nafasi sio kwamba wazao hawapewi, wanapewa ila wanachemka.
mimi nilifika wapi? Nimekwambia mimi 77, no 93 nimefika finali ya kombe hapa.
Wakati huo kwenye ligi ya ndani ilikuwaje?
Tunakuwa mabingwa.
Kumbe ulichukua ligi ya ndani?
Lazima sasa ndio utapata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano. Kama hujachukua ubingwa nyumbani utapataje nafasi? Lakini ninachotaka kusema, tusitizame sana nje kwa huku juu, tutengeneze vijana. Leo wachezaji wetu hawachezi ligi ya nyumbani hapa, wanakuja wa nje kucheza ligi. Alafu tunapataje timu ya taifa nzuri? Haiwezi.
Hapo kweli changamoto. Na unaiona nafasi ya baadhi ya nyota vijana wadogo wadogo hawa kwenye hii dabi? Manake Yanga wana kina Dennis Nkane, vijana hawa wadogo wadogo, huku Simba wapo kina Jimson Mwanuke, kina Kibu hao. Unaiona nafasi ya vijana wa Kitanzania wakipata nafasi ya kutosha kwenye dabi?
Sasa mimi ninachotaka kusema, vijana wazawa wakipata nafasi ya kucheza basi watuonyeshe umahiri wao ukoje. Maana pale ndo tutamuona mtu uwezo wake ukoje, lakini sio ucheze na Ruvu Shooting, si ucheze na nani ukataka cheza sasa hapo kwenye hiyo mechi, tuonyeshe uwezo wako uko wapi, alafu tutaona tuna watu aina gani sasa hivi. Lakini bila kujijenga, bila kuwaamini watu wetu ni tabu. Na sasa hivi hiyo dabi utakuta wageni wangapi? Simba watacheza wa 8 au 7, Yanga watakuwa 8 au 7. Kiko wapi sasa? Mimi nataka mtu anayetoka Zogwali kwangu, anayetoka Buguruni, anayetoka wapi, awepo pale, ndio anajua dabi nasemaje. Wengine hawajui dabi ikoje. Wengine hawajui watu wanaumia namna gani wakipoteza mechi hizi. Hawa wageni hawaelewi watu wanaumia namna gani. Hawaelewi watu wamepata hasara kiasi gani katika mechi hizi unapopoteza hizi mechi. Kwa hiyo mimi nachotaka kwamba watu na wale wageni watambue kwamba tunaweza tukapoteza watu, wakapoteza hata maisha. Wako tayari watu kuondoka duniani kama nafungwa mechi kama hizi.
Na kwa hivyo sasa unachotaka kusema maana yake natamani kusikia, unaiona mechi hii ikiwa na mabao mengi au ni 1-2 au mtu anaenda kufa nyingi Kilumba?
Sasa unajua unachotaka kukosea kwamba mimi sio mtabiri.
Sasa wewe unaelewa.
Mimi ni fundi. Sasa kiufundi ndio nasema watu wakafanye kazi.
Ikitokea wote wamefanya kazi sasa
Kazi vizuri, utapata mshindi, utampata.
na magoli mengi
Magoli ndio nasema, kwa sababu ubora nao unakuwa mzuri. Kwa mfano goalkeeping, kina Manula, Aish Manula anafungwa, lakini atafungwa kimchezo wa kawaida, lakini si kiuzembe. Hawezi kukaa pale akafungwa hizo goli mnazozitaka watu, goli tatu kwa mtu mmoja anamwachia, haiwezekani.
hapo Mayele atasubiri kwa maana.
Nafikiri lazima atasubiri. Na lakini wafanye kazi, ama sivyo atatuadhiri. Lazima wafanye kazi kuhakikisha kwamba hapati mipira, sio kwamba yeye asiletewe mipira. Mayele atafuti mpira, yeye analetewa au watu.
Kuna watu kule
Sasa wale wasipate nafasi ya kumletea Mayele mpira, basi atatumaliza nao, hana masiala.
wakimletea mmekwisha.
Kwa kuwa anajua si anazungumzwa, si anapata sifa.
Na yeye anataka ziendelee.
Sasa lazima aendelee. Watu wakikaa sasa hivi, mimi hata wajukuu zangu kila anapiga mkono wake anatingisha naye kichwa,
Anajitema. Anapigaje?
anapiga mara tatu alafu anamaliza na wajukuu tena wananifanyia hivyo.
Anapiga.
Na wajukuu Yanga wapo wananikera sana, mimi nitawafukuza.
Unakereka. Sawa mzee wetu Kibadeni, na tukiwa tunaelekea kwenye tunahitimisha hivi mazungumzo yetu ya kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo. Msisimko wa dabi sasa hivi ni imezoeleka. Zamani mara chache ulikuwa unaona inatoka nje ya Dar. Maanake ilishapigwa CCM Kirumba, ilishapigwa Sokoine kule Mbeya, na inakwenda tena CCM Kirumba kwa mara nyingine. Tumeshuhudia hapa karibuni ilipigwa Kigoma. Unaonaje hili la dabi kwenda kupigwa kwenye sehemu tofauti tofauti? Linaendelea kuifanya dabi kuwa kweli sasa hii ni dabi pengine sio tu ya Kariakoo, kama imekuwa inahusu nchi nzima hivi.
Kwanza aliyebuni hilo au aliotoa wazo hilo na kubadilisha badilisha, nafikiri amefanya jambo zuri, kwa sababu hizi timu kwanza hizi mbili si za Dar es Salaam tu, kote zina wapenzi wanakokwenda. Kwa hiyo kutoa nafasi kama hizi, mimi nafikiri si jambo baya, ni jambo zuri, na watu wanaweza hata Mwanza tushawahi kucheza, mimi nakumbuka Yanga walishatufunga pale tukichezea Mwanza kwenye miaka hiyo ya 70, na Saadi Ali alipata maumivu kidogo akapata shida, lakini kupeleka michezo hii huko, ili mradi viwanja viwe vizuri.
Miaka ya 70.
Kama viwanja vizuri hakuna shida. Maana kingine cha kutizama pichi yenyewe wanaochezea ikoje. Yeah.
Mara mwisho ulisema mtu ambaye unamtabiria kuvunja rekodi yako ni Shiza Kichuya, lakini mpaka sasa bado imekuwa changamoto. Unadhani ugumu umekuwa wapi? Au ndo kama hivyo ulivyosema watu waje bana?
Waje kuniomba. Mimi wakiniomba nafikiri utaona imefunguka. Bila kuniomba bado nabana. Waniombe naweza hata nipige simu, bwana Kingi, bwana mimi fulani bwana, naomba basi ridhaa yako. Nitakupa ridhaa.
Shukrani sana mda.
Karibu sana.
Naam, huyu ni Abdallah King Kibaden Mputa, nyota wa zamani huyo wa Simba Sports, timu ya taifa, lakini vile vile kocha wa level ya juu kabisa katika ngazi ya soka, akiwa amefundisha club tofauti tofauti. Alifundisha pia Wanalizombe Majimaji ya Songea, akafundisha Simba Sports kama hivyo ambavyo tumegusia hiyo ambayo ilicheza fainali ya mwaka 1993, lakini karibuni pia ile mechi ambayo Yanga walikuwa wanaamini huenda wangelipa kisasi cha mabao yale matano. Kuna ile mechi Yanga waliongoza kipindi cha kwanza mabao matatu, Simba na vijana wadogo wadogo, Ndemla, Hassan Isiaka, kina Jonas Mkude, wadogo wadogo hivi wakachomoa, mechi kaisha 3-3. Ile ilikuwa chini ya Abdallah King Kibaden Mputa. Timu ya taifa pia iliyocheza AFCON kwa mara ya kwanza ilikuwa chini ya Abdallah King Kibaden Mputa, ambaye ndiye mwanadamu pekee kufunga mabao matatu kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo baina ya Yanga na Simba, ama Simba na Yanga. Umesikia maoni yako, amezungumza mengi maoni yake hapa kweli kweli kuelekea kwenye hii dabi. Bila shaka utakuwa umepata burudani na kumbuka umeipata hii na sisi Mpenja TV tumezungumza naye na tumepewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ukihitaji unaweza kuwatafuta kwenye Instagram, wanapatikana kama K4S Security, na tunao pia vile vile Mapembe Cargo. Ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi fanya kazi hiyo na Mapembe Cargo. Na kumbuka kwamba hawa bwana waliofanikisha kufanya kazi nao wamekuwa mashuhuda ambao wanasema hakika ni miamba kweli kweli, na vitu vinafika kwa wakati na vikiwa katika usalama mkubwa kweli kweli. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo jirani na Big Boni Shell. Tunao vile vile pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Simba, Tanzania Prisons na Polisi Tanzania. Kwa hiyo ukiweza kupita maduka ya Vunja Bei, uzi wa Simba unaupata, mambo yako yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XCMG. Kwa hiyo mambo yanakuwa bomba vile vile. Kumbuka pia tunao
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.